Michango ya wanachama wetu, but najua kulikuwa na maswali kadhaa nje ya hii kitu.
Yeah.
Karibu mwenyekiti.
Sasa tutazungumzia mambo matatu kwa haraka. La kwanza, najua wengi walikuwa na kiu kuhusiana na masuala yanayoendelea kuhusu usajili na kadhalika. Hatujakuwa tayari kutoa taarifa hizo, na hata nyuma ya hii curtain hapa imesukumwa sukumwa sana, kuna mtu anazimia alikuwa huko nyuma. Bado hatujafikia maafikiano ya mwisho. Tutatoa taarifa muda mfupi unaokuja, lakini taarifa ya technical bench ndiyo ambayo itatupa mwongozo wa nani wa kumuongeza, nani wa kumpunguza. La pili, kulikuwa na hoja kuhusu mkurugenzi wa wanachama, nayo vile vile tuhakikishie tutafanya kazi muda mfupi ujao, tunaamini kwamba tutatoa taarifa hiyo. Na la mwisho kuhusiana na msemaji wa club, kwa sasa tunaendelea kuwa na tulionao, tutakapokuwa tayari kutoa taarifa nyingine, tunaamini kabla ya kufikia mwanzo wa mwaka unaofuata tutakuwa tumefikia kwenye hatua nzuri. Asanteni sana.
Asante, asante mwenyekiti.
Kwanza na nguvu ya wanachama, kufagia unaanzia uliposimama. Kwa hiyo sisi tunaanza sisi wenyewe, akija mtu na kwa utaratibu tutakaoweka tunawakaribisha,
Mwenyekiti, samahani, labda katika mipango yenu labda mmekusudia kutengeneza uwanja ambao takriban unaweza ukabeba mashabiki wangapi waliokuwa wamekaa bila kuunda eneo?
sio chini ya 30,000.
Asanteni sana kwa wadau wote ambao umekuja. Tulivyosema mwanzo, hii press ni kuzindua ile campaign na bado tunaendelea. Leo hii kama CEO naenda kwenye ziara maalum nje ya nchi, na ajenda moja ni kufuatilia swala la uwanja pamoja na majukumu mengine. So hii kazi bado tunaendelea. Tumshukuru mwenyekiti wetu kwa kusimamia hii mchakato. Simba ni klabu ya watu, Simba ni wenye nchi, Simba tumeamua tuanze ujenzi. Na hii mchakato kama mwenyekiti ametuambia ulianza tangu mwezi wa kwanza. Kamati iliundwa, watu walikaa, drawings tulipitisha mwezi wa 4, drawings za pili tuliangalia mwezi wa 7 tulipokuwa tunamaliza ligi. So hii kazi ilianza, so tumeamua tuanze rasmi na mwitikio mkubwa wa wanachama wetu pamoja na rais wetu wa heshima Bwana Mohamed Dewji. Asanteni sana kwa kutusikiliza.
Kuna mwenzetu wa Airtel, karibu, alitaka kusema mambo machache.